Kwanza kulinda maumivu. Mafuta, rangi ya mafuta inateleza. Kwa hiyo ukipiga rangi ya mafuta ina maana mzinga utadumu muda mrefu. Pia kwa ajili ya kuattract.
Kwa mfano kama hii imetengenezwa huku chini, kwa mfano zile asali ikitengenezwa kwa masega haiwezi, hamna wadudu hawezi kuingia kwa ajili ya
Changamoto kama hizo huwa zinakuwepo, lakini hilo swala la management sasa, kama nilivyosema, kufuga nyuki sio tu kuweka mzinga na kuondoka. Kuna mambo ya kufanya wakati mwingine kwa ajili ya kuzuia maadui wa nyuki. Maana nyuki naye ana maadui zake, ana maadui ambao anapambana nao. Majibu.
Jina langu ni Hamisi Hassani, ni afisa ufuga nyuki wa halmashauri ya wilaya Mufindi. Hapa tulipo tupo kiwandani kwa fundi wa kuchonga mizinga ambaye kwa kawaida huwa tunamtumia kwenye uchongaji wa mizinga. Watu mbalimbali wanapotaka mizinga huwa tunawekeza waje hapa kwa ajili ya kupata mizinga bora ya kufugia nyuki. Kwa leo nimefuatana na wageni kutoka Mkurabita ambao wao walikuwa wanahitaji mizinga 30 kwa ajili ya kikundi cha ufugaji nyuki kijiji cha Lugodalutali. Mizinga hii kwa makubaliano ya hawa maafisa kutoka Mkurabita na fundi, thamani yake kila mzinga shilingi 50,000. Kwa maana hiyo mizinga hii ni kwa ajili ya kikundi cha ufugaji nyuki kijiji cha Lugodalutali. Kijiji hiki kitawezeshwa mizinga kwa ajili ya kufugia nyuki, lakini pamoja na mizinga hiyo watapata mafunzo kuhusu ufugaji bora wa nyuki. Katika mafunzo hayo sasa nitawafundisha aina mbalimbali za mizinga, lakini pia nitawafundisha juu ya mavazi ya kujikinga dhidi ya nyuki, wasiumwe na nyuki. Kadhalika nitawafundisha juu ya eneo bora linalofaa kwa ajili ya kufugia nyuki, na pia nitawafundisha kuhusu mambo ya muhimu kufanya ili kusimamia makundi ya nyuki ili hatimaye waweze kurina asali. Baada ya kurina asali, nitawafundisha namna ya uchakataji wa asali na uchakataji wa nta. Kwa kufanya hivyo, mazao yatakayopatikana kutokana na shughuli ya ufugaji nyuki ni asali na nta. Haya ni mazao yanayoweza kuongezea kipato kama jamii ya kijiji cha Lugodalutali. Asante sana. Mzinga wenyewe ndio kama unavyoona hapa. Mzinga huu unatumia viunzi au chaga au reli. Reli hii ina mfereji hapa katikati. Mfereji huu ni kwa ajili ya kutiririsha nta iliyoyeyushwa. Kwa hiyo kila kibao kina mfereji katikati kwa ajili ya kutiririsha nta. Kwa hiyo kila kibao kitakuwa na nta baada ya kutiririsha. Lengo la kuweka nta ni nini? Kwanza kabisa ni kuvutia nyuki waweze kuingia mzingani kwa wepesi, lakini pili ni kuwawezesha nyuki waweze kuanzisha masega. Kila kibao kimoja kitakuwa kimesega moja, kitakuwa kimebeba sega moja. Kwa hiyo